Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna rekodi mpya Harmonize ameweza kuipata na kuiweka, na hii rekodi ni kuwa msanii namba moja weekly top 10 artist trending on YouTube Tanzania. Sio mara ya kwanza kukuletea habari kuhusiana na Harmonize kushika namba moja, lakini sio mimi bali ni Chati Tanzania ndiyo ameweza kunipa hisani ya kuletea update hii, ambapo tunaona Makonde mwenyewe anasema YouTube siipendi ila inaning'ang'ania. Yani haya ni maneno ya Harmonize akisema kwamba kuna wakati haipendi YouTube lakini YouTube inamng'ang'ania. Unajua inamng'ang'ania kwa sababu gani? Ni kwamba anafanya vizuri na inaonekana ni msanii ambaye anafuatiliwa zaidi katika mtandao wa YouTube, lakini pia kama msanii ndiye anayeongoza kwa kutrend Tanzania kuliko wote. Sasa nakutajia hii list ya wasanii 10 wanaofanya vizuri katika mtandao wa YouTube, ambapo namba moja ni Harmonize akiwa ameshikilia namba, lakini namba mbili ni Diamond Platnumz ambaye huyu ndiye alimtoa Harmonize. Huyu ndiye alikuwa amemsaini Harmonize kwenye record label ya Wasafi. Namba tatu ni Marioo ambaye ameingia katika hiyo top 10, lakini pia Rayvanny ameshika namba 4, huku Zuchu akiwa ni namba 5, alafu namba sita yuko Mbosso ambaye tayari ameshaondoka katika record label ya Wasafi. Alafu namba saba ni DJ Mushizo, huyu ni msanii ambaye anakuja kwa spidi ya hali ya juu. Alafu namba nane ni Ali Kiba ambaye tunamfahamu kama mfalme wa Bongo Flava. Namba tisa ni Darasa, namba 10 ni Jay Melody. Nadhani hizi ngoma mbili, Mitu pamoja na Furaha ndizo zimemfanya Harmonize kushika namba moja katika mtandao wa YouTube. Yeye anasema kwamba haipendi lakini inamng'ang'ania. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.